Sura ya 4 kuanzia mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ieleweke ni kwamba kuna kitu tusichokijua na hichi nitaongea kitasaidia watu wengi, hata wengi hapa kila mmoja anahitaji msaada huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amezaliwa Nazareth, sawa, na anaitwa Yesu wa Nazareti, lakini hajaanza huduma Nazareti, ameanza huduma Galilaya, kwa sababu pale alikozaliwa hakubaliki, maana nabii hakubaliki kwao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini injili yake pia haijaanza pale alipoanzia. Biblia inasema hivi, anapoandika neno la Mungu linasema hivi, hapo Yohana alipokuwa akifunga, amefunga sio?
Amina.
Basi Yesu akaanza nini? Unaona kinachotokea? Manake kuna wakati unabadilishwa. Huu wakati wa Yohana, wakati wa toba na neno, sio wakati wa kutubu, umpokee Masihi. Kuna wakati unabadilishwa. Ameshakuwepo mwenyewe, mwenye nyakati zake mwenyewe, Mungu mwenyewe. Yohana anafanya kazi gani sasa hivi? Asubiri nini tena Yohana? Kwa sababu Yohana alikuja kumwandalia mtu njia zake, achukue nafasi yake. Sasa huyu mtu mwenye nafasi hawezi kufanya kazi, inabidi Yohana aondoke kwanza. Alafu Yohana, wakati nyakati zinabadilishwa, Yohana anaondoka, anaingia kazini mzee wa siku mwenyewe, ambaye ndio mwenye siku zake. Anapoanza kuingia kazini, haleluya, anapoanza kuingia kazini, maana yake nyakati zimebadilishwa. Sawa, eh? What I want to say is you to understand the moving of spirit, kuelewa nyakati hizi roho inataka nini, roho ya Mungu anataka nini kwenye maisha yako, na roho ya Mungu anataka anatembeaje nyakati hizi. Haleluya, haleluya. Unaweza ukatumika au unaweza ukafanya kazi ya utumishi, lakini unafanya in all these ways, yani unafanya kwa njia za zamani sana. Mungu alisha move na nyakati hizo, ameshahama nyakati hizo, ameingia nyakati nyingine. Kwa mfano, tunatembea na Mungu wa leo. Haleluya. We need to hear from the Spirit to know the mind of God today, the mind of God in your life. Mawazo ya Mungu kwenye maisha yangu leo, anataka nini?
Yes.
Anataka niwe wapi? Anataka nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinacholeta shida ni kwamba you don't know the season. Hatujui nyakati. Nyakati zinaendaje? Nyakati zinabadilika kwa mtu, bado unabaki nyakati nyingine. Ndio maana maisha ya watu wengine hayabadiliki kwa sababu nyakati zilishabadilika. Mungu alishapingua nyakati, bado anabaki kwenye nyakati fulani alizonazo. Amezoea kile kitu, mazoea yake yale yale. Sasa unakuja mwingine ukata unamueleza kitu, unamwambia fanya hivi, fanya hivi, anambia nina dini yangu. No, no, no. Hizo ni nyakati zako za zamani. Haleluya. Haleluya. We need to teach about this thing. Yesu anaanza kutembea, anaenda nchi ya Naftali na nchi ya Galilaya. Anaanza kutabiri. Anasema watu wale waliokaa katika giza, sawa, wameona mwanga mkuu, nuru imewazukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea mambo haya yote. Usije kufikiri Yesu ameanza hapo. Wakati anajua kuna maono amepewa. Is to preach the word of God. Ni kuhubiri Mungu, kumdhihirisha Mungu, kujifunua kwa watu wajue kwamba Mungu ndio huyu. Sawa, eh? Kujifunua kwa watu wamjue kwamba Mungu ndio huyu. Lakini akati pamoja na kujifunua kwa watu wale, alihitaji watu wa kusaidia ile kazi anayofanya. Hey, alihitaji watu wa kuambatana naye. Yeye mwenyewe amepewa maono, amepewa maono na anajua kwamba muda wangu kidogo wa kukaa ni mdogo sana, umepimwa katika nyakati na katika wakati. Kwa hiyo baada ya wakati na nyakati nitaondoka. Nani atabeba hichi nilichobeba? When I hear the voice of God to start the ministry kama Rivers of Joy, Mungu aliniletea watu kwenye maisha yangu. Nini wanachotakiwa kufanya hawa watu? Wanatakiwa kuelewa kwamba the portal is open, sawa, eh? The platform is open for our blessings, for our blessings, kwa mafanikio yetu na baraka zetu. So let us support. So nataka Mungu atufanikishe mawazo. Huyu ndio ana wazo la Mungu. Sisi tunafanya cha Mungu. Huyu ndio mawazo mwenye nini? Mwenye wazo la Mungu. Sasa kama ana wazo la Mungu, ndio ana dira ya Mungu. Twende tukamsupport. Kama ni kufagia, twende tukafagie alipokaa. Sawa? Kama ni kwenda kujenga choo pale, twende tukajenge choo pale. Tusupport. Haya ni maono ambayo amepewa mtu. It is a platform in the heaven now. Imekuja duniani, inataka wabariki watu. Inataka wafikie watu wengi, wabariki watu wengi, wafungue watu wengi, watu wabarikiwe, waondoe magonjwa, waondoe vitu gani. Hii platform mtu ameibeba, ni mmoja tu amefunuliwa. Ni mmoja amefunuliwa, lakini amekuja ameshirikisha. Mimi nimeshirikisha. Walionifuata wengi, wanaonifuata, wasema watoto wangu. Maana yake mnajaribu kufuata kuingia kwenye maono yangu, kusaidia maono yangu. Ili ni Mnanisukuma na mimi nawasukuma. Mimi mkinisukuma kwenye yale maono yaliyofanyikia, mimi nawaingiza ndani ya ule mfumo wa maono ya Mungu ili mpate baraka kule. Pointi kubwa ndio Yesu akaanza kuwapata wanafunzi wake hapa chini. Ni nani atabeba haya maono? Ni nani atatembea na haya maono? I need to train some people, somebody. Nahitaji kutembea na watu, destiny helper of my vision. Hallelujah. Hallelujah. Wakaanza kukaa hapa. Wanasikia, wanaenda, Yesu anazunguka kwenye masinagogi, wanamwangalia. They are trying to imitate God. Imitating God. Wanajifunza, wanamwangalia Mungu anaweza kufanya. Wanaangalia Yesu anafanya nini? Angalia Yesu anafungua. Yesu anafanya hiki. Mpaka pale Yesu anaona sasa wamekamilika kwa wanafunzi. Akamwita akasema, Petro, je, wanipenda? Angalia hapa, wako hapa. The two families. Familia ya Zebedayo na familia ya Simeoni sijui nani. Hawa amewapata ndugu wawili. Tupende jarifu huko, maana nitawafanya kuwa nani? Wavuvi wa watu. Unaona anachotafuta hapa Yesu ni nini? No, nimepewa vision, nina maono nimepewa. Haya maono yanahitaji watu ya kuyasimamia, yanahitaji watu wa kubeba haya maono, wanahitaji watu ambao watatembea na mimi kusupport haya maono yangu. The moment wanasupport maono yangu, na wanapata baraka zao kule kule.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The same if you have business idea. Kama una wazo la kibiashara kubwa, ukishakuwa na wazo la kibiashara, shida kinachosumbua sasa hivi hakuna mawazo ya kibiashara. Umeona jirani yako anafanya, umezoea miaka ile 50 ilishapita, unafanya ile ile ilishakufa miaka 50 iliyopita, ndio unabeba mawazo yale alishakufa siku nyingi hayapo, ndio unabeba. Ukiwa na wazo jipya la biashara, na kweli kama ni wazo linakulipa, linalipa kweli. Ukimwomba Mungu ape, hili ni wazo limetoka fresh kutoka kwako. So who is supporting this idea now? Who is going to support me? Atakwambia wait. We are looking for destiny helper. Tunatafuta watu kusaidia destiny zetu. Destiny maana yake nini? Ni kile ulichopewa. Ukibebe, ukitekeleze duniani, ukifanya duniani, uwafikie watu, ubarikiwe kwa hicho. Sawa? Ufanikishe dunia kwa hicho. Uifunue dunia, uambie wewe ni nani, umepewa hiki unatembea nacho. Sasa destiny wanakuja hawa watu wanakusupport, hawa wanakuja kusupport yale maono yako ili ufikie pale ambapo umekusudia kufika na Mungu. Ukikosa hicho kitakusumbua. Hata biashara idea, unafanya biashara umeita kama biashara, sawa. Kuna mtu anatakiwa haja kusupport ile idea. Ukishakuwa na wazo fresh, kuna mtu anatakiwa aje akupe ile idea, akwambie bwana, shida sio hela, hela inaga shida. Shida ni kwamba wazo. Shida ni nini? Wazo. Ukishikilia ile wazo kama hata kama umeenda benki, benki inaangalia nini? Benki inaangaliaga strategic plan yako uliyotengeneza, inaangalia wazo lako, mpango kazi wa kwako umeutengenezaje, ndio inakupa hela. Haikupi hela from nowhere. Sasa saa nyingine tunakwenda kwa Yesu. Yes, true, we are going to God, but we don't have vision. A clear vision. Hatuna mawazo yanayoeleweka. Hatuna picture inayoeleweka. Tunataka Yesu atutegemeze maisha yetu.
Amina.
Ne, unajua anakutegemeza kwa kitu gani? Akutegemeza kwa sababu gani? Yaani Mungu aweke tu, ampe mtu tu from nowhere, hamna nafsi yote unayeathiri mahali. Hamna roho yote unayegusa mahali. Akupe tu from nowhere. No. So long as una wazo na linaenda kugusa jamii, linaathiri maisha ya mtu kiroho au kimwili, kwa sababu Mungu anapenda watu wake, na yeye haji duniani ameshaweka wanadamu. Mbingu ni za kwake, dunia ameweka wanadamu.
Amina.
Kwa sababu anatembea duniani kupitia mwili wa mtu, roho wa Mungu, lazima akae kwenye mwili afanye. Atakuinua, atakuinulia watu ambao watategemeza ile idea. Kwa tusema destiny, tukasema ni deliverance kwa destiny. Kuna watu ambao Mungu aliwainua kwenye maisha yetu, watembee na sisi kwenye nyakati fulani, watekeleze mpango tulionao ya maisha, watuletee hela za kufanya biashara, watuletee hela za kufanya huduma, twende mpaka India, twende wapi? Hawapo. Katika shetani amewashikilia mahali, kuna roho imewashikilia mahali, hawakuamini amini, kwa sababu kuna kitu kimekufunga, kuna namna fulani umetamkiwa maneno fulani yamekufunga. Hawaoni kwamba huyu jamaa anaweza katupeleka huko, haya mawazo yake anaweza katupeleka mbali, hawaoni. Lakini kwamba tunapokuja kwenye deliverance, tukianza kuomba yale maombi, wale watu wanafunguliwa, unafunguliwa wewe, unafunuliwa hivi, ukishafunuliwa hivi, ukishafunuliwa hivi, wale watu wanaona, huyu jamaa na mawazo yako yalikuwa mazuri sana, wanaona mawazo mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu amekuja na mawazo, anahubiri Injili, ila ametafuta wategemezaji. Sawa, eh? Yeye ni Mungu, hahitaji hela, la sijui anazo zote, anaamua anachofanya chochote. Lakini angalia, hii kazi inahitaji watu wa kusimamia. Ndio anakuja na wanafunzi. Tunahitajiana sana kwenye maisha yetu. Hakuna mtu asiyemhitaji mwenzake.
Ndio maana siwezi kumdharau mtu yoyote, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni binti amekuja leo simjui sijui nini, naheshimu. Kuna siku atanifaa huyu. Kuna siku tu nitapunguka mahali sina namna yoyote, atanisupport huyu. Amina. Let us learn humbleness, how to associate with people. Learn how to, kila mmoja umheshimu anayekuja kwenye maisha yako. Akija mtoto nyumbani yako, umletea mtu nyumbani kwako, usione tu kwamba ameleta nyumbani kwako, amekuja kufanya kaki barua, sijui nimpe hela, nimpe nini. No. Mungu umemleta kwenye maisha yangu ndio. Unataka nimpate nini kwake? Unataka nimfanyie nini huyu? Mungu atakwambia kuna kitu moja, mbili, tatu cha kufanya kwenye maisha yake, utapanda kwenye maisha yake. Kile kinakuwa ni mbegu ya baraka umepanda kwenye maisha yake. Hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitajiana sana katika vitu vingi. Yesu anamhitaji Petro. Anahitaji Yohana wa Zebedayo, anamhitaji. Ameanza injili hapa, anasema anaanza, lakini huko mwishoni akaendea wanafunzi akasema, akawaona watu wawili, ndugu wawili, akawaita akasema nifuateni. Na mtu ananielewa. Kwa hiyo ukienda kwenye madhabahu yoyote, jua kabisa kwamba nimepelekwa pale nikasukume gurudumu fulani. Ukiona inafeli madhabahu, sio mtumishi wa Mungu anafeli. Wale wote mliokaa pale mnauza nyakati zenu kwa shetani. Ukiona mnachelewa, sio mtumishi wa Mungu anachelewa. Wewe kuna kitu kinaitwa kwenye hesabu tunasoma kitu kinaitwa set. You are part and parcel ya kile anachofanya yule mtumishi. Umepelekwa kwenye maisha yake, hujapelekwa bahati mbaya. Sio, mnanielewa? Hujapelekwa bahati mbaya. You are a subset. Unaelewa? You are a subset in the universal. So you are supposed to work. Kuna kitu unatakiwa ufanye. Kwa hiyo tegea, mtu anayetegea anaona anasubiri lifeli, unapata laana kwa sababu huko sehemu ile sehemu mlango wa baraka huko mahali, alafu ule mlango umefunguka kwa ajili yako, lakini wewe unaizuilia ile baraka, alafu unataka kuwazuilia na wengine isiwafikie. Si kama mnaelewa hicho kitu. Kwa hiyo hamna kitu msikijua. Deceiving, watu wanadanganya wengi najua. Lakini kazi yetu hatuna haja kupingana na wapigana wanaodanganya. Kazi yetu ni kufundisha ile kweli, kufanya kile cha usahihi, ili wanaokuzunguka waone wewe unafanya cha ukweli, wakufuate wewe. Waifuate kweli. Haleluya. Haleluya. It is not my task, sawa, to correct them. Sio kazi yangu kwenda kuwabadilisha, kufanya sijui nini. Let me do. Sawa, nitashambulia kile kitu kwa kufanya usahihi. Kwa kufanya kwa upendo mimi, kwa kufanya katika kweli mimi, kuonyesha. Unajua hamna kitu kikubwa kama vile ambacho kufanya kitu cha Mungu kwa upendo. Sawa eh? Na nikwambie kitu mtumishi wa Mungu lazima uwe na upendo. Cha kwanza kabisa mimi na upendo ndani yangu. Mtu kwa sababu mchungaji ni ajabu sana. Sawa eh? Ni kama mtoto mdogo unamtoa pampers unamvalisha kila siku alafu anakunyia. Bado utampokea tu. Unajua kabisa huyu ni mwasi wangu, huyu ndio Yuda nilionaye hapa. Ananigeuka anasema kitu hivi. Lakini utafanya chochote, unaendelea kumwombea, unaendelea kumwombea, alafu kisha unakuja tena unampokea tena unamkumbatia. Sasa hii kazi sio ya kwako, nimepewa mimi kama dhamana tu nisimame hapa. We are just co-worker with Jesus. Sisi tumepewa tu kazi tufanye pamoja na Yesu, tunafanya kazi na watenda kazi pamoja na Yesu. Kwa hiyo kazi ni ya kwake. Lakini tunatenda pamoja na yeye kama alivyokuwa anatafuta kina Petro hapa na nini, tunatenda pamoja na yeye. Sasa sina haja ya kucorrect na kufukuza kanisani ili limezini, sijui nimefanyaje. It's not my task. Fundisha, fundisha neno, fundisha ile kweli, waijue kweli, waache njia zao mbaya. Kama hawasikii, Mungu atapita na upanga wake siku moja. Atakuja kutenga ngano na magugu. Mimi nakwambia hivi, Yesu atashuka na upanga wake, atatenga ngano na magugu. Itajulikana ngano ni ipi, magugu ni yapi. That's the reality. Kama unakosa uvumilivu, umeona kuna mawazo fulani unayatamia, unataka kufanya kazi na yale mawazo, umepelekwa kama destination kwa yale mawazo, alafu ukashindwa kuvumilia ile wazo litimie, maana yake ulikuwa kuna mawazo yako, kuna vitu vyako ulikuwa unavitaka. Na ukaona hujatimiziwa kwa muda, kwa nyakati zinazotakiwa, ukaondoka ukaona unapoteza muda kwa sababu wewe una tamaa zako na vitu vyako unatafuta pale.
Amen.
Ya Mungu haendi hivyo. Ya Mungu lazima uvumilie. Likitokea linatokea, Mungu anaenda kwa taratibu zake na muda wake anaotaka. Aende kwa kulazimisha na mawazo yako. Sio kama hajakuita, amekuita kweli. Wewe unataka atembee, unataka mtumishi atembee apae juu, unaona baba ili aye baba umfurahie apae juu, sijui afanyeje, ndio unataka hivyo. No, sio hivyo Mungu alivyomdesign. Listen to me carefully.
Unanisikia wana wa Mungu? Una matamanio yako umekuja nayo. Ukiona umekaa na mtu alafu unaona unashindwa kuvumilia. Ya kuna matamanio yako umekuja nayo ambayo yako kwenye mpango wa Mungu aliyobeba huyu mtu. Haleluya. Mara zote ukikutana na mtu wa destiny helper wako, yani destiny helper wako kabisa, mtu ambaye amebeba hatima yako, ambaye atakusogeza mahali ufike kwa hatima yako, shetani huwa hapendaji. Yesu mwenyewe anatafuta watu wa kutegemeza kazi, wa kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea katika kazi hili, anataka watu wajifunze ile kazi, wafanye kama yeye anavyofanya. Wafanye kama yeye anavyofanya. Hivi unajua wakati Yesu anafanya kile kitu, alikuwa na matengenezo mayesu wengine duniani. Hayupo leo, ila ameacha Yesu mwingine anafanya kama yeye kabisa. Kwa nini anasema? Anasema neno lake anasema hivi, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jitieni nira yangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mjifunze kwangu. Alafu mshajifunza kwake muwe nani? Muwe wapole, muwe wanyenyekevu, mtembee katika upole ule na unyenyekevu ule. Mmekuwa nani? Mmekuwa yeye. Amen. Let me tell you one thing. Ukiona mtu anatembea na nguvu za Mungu au anafanya vitu vinatokea, amevaa tabia ya Yesu, character of Jesus. Yesu anachukia umbea, chukia umbea. Yesu anachukia zinaa, chukia zinaa. Neno lake nasema hivyo, sivyo? Yesu ana upendo, anapenda mpendane, pendana. Alisaidia watu, saidia watu. Aliinua watu, inua watu. Alifungua watu, fungua watu. Haleluya. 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 Alibariki watu, bariki watu. Hakuna sehemu Yesu alilaani.